Mungu alipomuumba mwanadamu,
Ndiyo.
kila mtu alimpa kitu cha kwake.
Kabisa kabisa.
Amen.
Amen.
Mungu alipomuumba mwanadamu, kila mtu alimpa vitu vya kwake.
Ndiyo. Kabisa.
Alimpa baraka zake.
Ndiyo.
Kwa hiyo kila mtu anatembea katika baraka zake mwenyewe.
Kabisa.
Hauwezi kutembea kwenye baraka za mtu mwingine.
Ndiyo.
Wachawi huwa ndio wanaotembelea kwenye baraka za watu wengine.
Kabisa.
Haleluya.
Amina.
Lakini sisi ambao tunatembea katika mtembeo wa nguvu za Mungu, kila mtu anatakiwa kutembea katika baraka zake mwenyewe.
Hey. Kabisa kabisa.
Haleluya. Ila wachawi kwa sababu wao ni wezi, wanaiba maarifa ya Mungu, wanayatumia wao wenyewe.
Amina. Hey. Ndiyo. Yes.
Ndiyo maana wanaweza wakaiba kitu chako wakaanza kukitumia wao wenyewe.
Kabisa kabisa.
Wanaweza kuiba nyota wakaitumia wao wenyewe.
Kabisa kabisa.
Wanaweza wakachukua kibali alichokupa Mungu wakajipachika wao wenyewe, wakawa wanakitumia wao wenyewe.
Ndiyo. Kabisa. Yes.
Wanaweza wakaiba akili wakazitumia wao wenyewe.
Ndiyo. Kabisa. Sindikiza na vigelegele kwa Bwana. Yes.
Kwa nini wanaiba?
Ndiyo.
Ni kwa sababu Mungu hakuwapa hivyo vitu, sio vya kwao.
Kabisa kabisa. Yes.
Kwa hiyo na shetani alipohasi kutoka mbinguni alikuja na jeshi la malaika, lakini vile vitu ambavyo Mungu alimpa shetani hakumnyang'anya.
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa.
Alimpa maarifa, alimpa nguvu.
Ndiyo. Ndiyo.
Hiyo nguvu ndio anayoitumia, yale maarifa, kwa sababu yeye anaujua ulimwengu wa roho, aliwahi kuishi mbinguni, anajua maarifa ya Mungu.
Kabisa. Ndiyo. Kabisa.
Kwa hiyo anatumia yale maarifa kutesa wana wa Mungu.
Hey. Ndiyo. Kabisa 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 kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo shetani ni mwizi.
Amina. Kabisa.
Mwambie jirani yako kwamba shetani ni mwizi.
Shetani ni mwizi.
Shetani ni mwizi.
Yes.
Anatumia maarifa ya Mungu kutesa watu.
Ndiyo. Kabisa.
Na Mungu alikusudia alipomuumba mwanadamu tukae mbele ya uso wa Mungu ili Mungu atufundishe njia za mapito yetu.
Ndiyo. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Lakini shetani alipotua hapa duniani akawa anaweka vizuizi, huku akijua kwamba asipoweka vile vizuizi hawa watu siwezi kuwashinda.
Amina. Ndiyo. Ndiyo. Kabisa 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 kabisa.
Biblia inasema kwamba shetani huteka fikira za watu.
Ndiyo. Kabisa.
Anateka fikira. Unaweza ukakaa.
Amen.
Anateka nini?
Fikra za watu.
Anateka fikira za watu ili aweze kuwakamata na kuwaongoza kwenye njia zake mwenyewe.
Yes. Kabisa.
Lakini Roho Mtakatifu pia na yeye kazi yake ni kumkamata mtu, kumuongoza katika njia za Mungu mwenyewe.
Ndiyo. Hey. Ndiyo.
Pigie Yesu makofi.
Kabisa kabisa kabisa. Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Andiko hilo linapatikana kwa kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 4. Shetani huteka fikra za watu. Mwenye Biblia tusomee haraka haraka.
Wakorinto wa kwanza
Sura ya 4.
sura ya 4.
Kama sijakosea.
Roho Mtakatifu atusaidie kulielewa neno. Neno la Bwana linasema,
Mstari wa 4, anzia mstari wa 4 tuone.
mstari wa 4. Maana sijui sababu ya kushtaki nafsi yangu.
Sio yenyewe.
Amen.
Hebu wachana na andiko hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Maana yangu ni nini kukwambia kwamba shetani anateka fikra, anatafuta akupeleke kwenye njia zake.
Ndiyo. Ndiyo.
Kuna watu wengi anawafundisha uchawi kwa ajili ya kwenda kuloga.
Ndiyo. Kabisa.
Lakini Roho Mtakatifu kazi yake ni kuwafundisha njia za Mungu ili watu watembee katika njia za Mungu kwa ajili ya kutimiza mapenzi ya Mungu.
Ndiyo. Ya Mungu.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Unanielewa mpaka hapo?
Amen.
Unanielewa? Sasa Mungu alipomuumba mtu akamwekea mipaka kwenye ulimwengu wa roho, akampa baraka zake, akasema kwamba kaa hapa, baraka zako ziko hapa.
Amen. Ndiyo. Kabisa. Ndiyo. Yes. Kabisa.
Unavyoona maisha tunayoyaishi ya hapa mwilini, ndivyo jinsi tunavyotakiwa kuishi maisha ya ulimwengu wa roho.
Ndiyo. Kabisa.
Maisha ya mwanadamu yanatokea ulimwengu wa roho kuja mwilini.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ninajua kabisa kwamba mahali hapa tulipo mna eneo lenu ambalo mnalimiliki kihalali.
Ndiyo. Kabisa.
Eneo hilo lina mipaka yake.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama eneo hilo lina mipaka yake, ina maana hata maisha yako ya kwenye ulimwengu wa roho yana mipaka yako.
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa.
Hauwezi kuingia kwenye mipaka ya mtu Mtu mwingine hauruhusiwi kuingia kwenye ulimwengu wa roho.
Ndio. Kabisa. Amen.
Lakini wachawi kwa sababu wanajua siri za ulimwengu wa roho, wanaweza kuingia kwenye maisha yako kama wewe hauwezi kujua maisha yako ya ulimwengu wa roho na kuweka ulinzi.
Ndio. Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Usipojua ulimwengu wa roho wako, wachawi ni rahisi sana kuingia kwenye maisha yako ya ulimwengu wa roho, wakaanza kuchukua vitu ambavyo Mungu alikupa wewe.
Ndio. Kabisa. Yes.
Wangapi mnanielewa?
Amen.
Mnanielewa?
Amina.
Mnanielewa?
Amen.
Niendelee?
Yes.
Kwa hiyo kila mwanadamu ana mipaka yake kwenye ulimwengu wa nini?
Wa roho.
Mwambie jirani yako kwamba kila mwanadamu ana mipaka yake kwenye ulimwengu wa roho.
Kila mwanadamu ana mipaka yake Kwenye ulimwengu wa roho.
Kwa hiyo mwanadamu mwingine hawezi kuingia kwenye ulimwengu, kwenye mipaka ya mwenzake kwenye ulimwengu wa roho.
Ndio. Yes.
Wanadamu tunatofautiana.
Kabisa.
Unavyoona wewe ni mrefu, huyu ni mwembamba, huyu ni mnene, na ulimwengu wa roho tuko hivyo.
Kabisa.
Tunatofautiana.
Amen.
Lakini bado pia haitoshi, baraka tulizonazo zinatofautiana kwenye ulimwengu wa nini?
Kabisa. Wa roho.
Wa roho.
Yes.
Ndio maana ukija hapa kwa Pastor Johnny, nilipofika hapa akaanza kunionyesha maeneo yake.
Ndio. Amen.
Lakini hayo maeneo anayamiliki kihalali, kisheria.
Kabisa. Yes.
Haruhusiwi kuvuka kwenye eneo lake kwenda kwenye eneo jingine.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa na ulimwengu wa roho huko hivyo.
Yes.
Sasa watu wengi maisha yao yameharibika kwa sababu hawaujui ulimwengu wa roho.
Ndio. Kabisa. Yes.
Na wachawi kwa sababu wana elimu ya kuelewa mambo ya ulimwengu wa roho, wanaingia kwenye ulimwengu wa roho wa watu, wanaanza kuiba vitu ambavyo Mungu aliwapa kwenye ulimwengu wa roho.
Ndio. Ndio. Kabisa kabisa.
Ndio maana unakuta mtu anaishi maisha ambayo sio ya kwake.
Ni kweli.
Kwa sababu zile baraka zilishaibiwa kwenye ulimwengu wa roho.
Kabisa kabisa kabisa. Yes.
Mnanielewa?
Amen.
Baraka hizo zimeshafanya nini?
Zimeibiwa.
Unakuta mtu anaishi maisha ambayo sio ya kwake kwa sababu alishindwa kuelewa ulimwengu wake wa roho umebeba vitu gani na kuweka ulinzi kamili kwa ajili ya kuzuia baraka zake zisichukuliwe na watu wengine.
Ndio. Ndio. Kabisa. Amen.
Sema kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Nahitaji kujua ulimwengu wangu wa roho.
Nahitaji kujua Ulimwengu wangu wa roho.
Na yeyote yule aliyeingia kwenye ulimwengu wangu wa roho akaiba vitu vyangu, leo hii narudisha.
Yeyote yule aliyeingia ulimwengu wangu wa roho akaiba vitu vyangu, Leo inarudisha.
Narudisha kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu Kristo. Sindikiza na makofi na vigelegele kwa Bwana. Yes.
Mungu alipomuumba mtu aliweka ramani ya maisha yake
Ndio. Kabisa kabisa.
ili atembee katika hiyo ramani kwa ajili ya kufika hatima yake aliyoikusudia Mungu kwenye maisha yake.
Ndio. Kabisa. Yes.
Kila mtu ana hatima yake na kila mtu ana makusudi ambayo Mungu aliyaweka ndani yake ili ayatimize akiwa hapa duniani.
Ni kweli. Kabisa. Yes.
Watu wengi wanatoka hapa duniani hawafikii hatima ya Mungu aliyoiweka ndani yao.
Ndio. Ni kweli kabisa.
Wanakufa bila kutimiza kile ambacho Mungu alikusudia kumweka hapa duniani.
Kabisa. Kabisa.
Sema sio mimi.
Sio mimi.
Sio mimi.
Sio mimi.
Kuanzia leo ninakataa kutokufikia hatima yangu niliyowekewa na Mungu.
Kuanzia leo Ninakataa kufikia hatima Niliyowekewa na Mungu. Sindikiza na vigelegele kwa Bwana. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa lazima tuelewe ni kitu gani Mungu alikupa wewe.
Ndio. Ndio.
Usipoelewa Mungu alikupa nini,
Ndio.
hautotimiza mapenzi ya Mungu.
Kabisa kabisa.
Lakini ukielewa Mungu alichokusudia kukuweka hapa duniani, utayatimiza mapenzi ya Mungu.
Ndio. Kabisa kabisa kabisa. Yes.
Kwa nini shetani ageuze maisha ya watu?
Hapo.
Mtu anatakiwa kwenda Kibaha, anaelekezwa kwenda sehemu nyingine.
Ndio.
Mtu anatakiwa hawe ni mtumishi wa Mungu, lakini unakuta kama ni mama anaelekezwa kwenda kufanya ukahaba.
Ndio. Kabisa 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 kabisa. Yeah.
Huyu ni mwalimu, baraka zake zipo kwenye kufundisha watu wengine waelewe, lakini anaelekezwa kupelekwa kwenye udaktari.
Ndio. Ndio.
Ndio utakuta mtu anamchoma mtu shindano sehemu ambayo haitakiwi na mtu anapoteza maisha.
Ndio. Kabisa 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 kabisa. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nisomee kwenye kitabu cha Mwanzo 37. Kuanzia mstari wa 12.
Mwanzo 37 mstari wa 12. Roho Mtakatifu atusaidie kulielewa neno. Neno la Bwana linasema, ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo.
Ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo Za baba huyo,
za baba huyo. Huko Shekemu. Israeli akamwambia Yusufu.
Israeli akamwambia Yusufu, ndiyo,
Je, ndugu zako wachungi kondoo katika Shekemu?
Ndiyo.
Njoo nikutume kwao.
Ndiyo.
Akamwambia, mimi hapa.
Ndiyo.
Akamwambia, enenda basi ukaone.
Ndiyo. Ndiyo.
Kama ndugu zako hawajambo.
Ndiyo.
Na kundi nalo ni salama.
Ndiyo.
Ukaniletea habari. Basi akampeleka kutoka bonde la Hebroni. Akafika Shekemu. Mtu mmoja akamkuta. Naye alikuwa akizunguka zunguka katika nyika. Yule mtu akamuuliza akisema, unatafuta nini?
Ndiyo.
Akasema, nawatafuta ndugu zangu.
Ndiyo.
Tafadhali uniambie mahali wanakochunga.
Ndiyo.
Yule mtu akasema, wametoka hapa, maana naliwasikia wakisema twendeni Dothani. Basi Yusufu akawafuata ndugu zake, akawakuta huko Dothani. Wakamuona toka mbali.
Ndiyo.
Na kabla hajawakaribia, wakafanya shauri juu yake.
Ndiyo. Ndiyo.
Ili wamuue.
Sema walimuona kutoka na wapi?
Mbali.
Wakamuona kutoka Bwana Yesu asifiwe.
mbali. Amina.
Yusufu aliwekewa ramani kwa ajili ya uzao wa Israeli kwenda kuishi katika nchi ya uhamisho.
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa kabisa kabisa.
Mungu alimwambia Ibrahimu kwamba uzao wako utaishi katika nchi ya uhamisho.
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa. Yes.
Lakini hawa watu wanakwendaje katika nchi ya uhamisho?
Yes.
Akamtuma Yusufu.
Yes.
Akazaliwa Yusufu.
Ndiyo.
Ili Yusufu awe mtangulizi wa Israeli kwenda katika nchi ya uhamisho.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa Mungu alipoona kwamba huyu jamaa nitampeleka pelekaje Misri kwa ajili ya kuipeleka Israeli yote katika nchi ya uhamisho,
Ndiyo. Hapa. Ndiyo.
ndio unaona sasa mipango ya Mungu inaanza kusukwa.
Yes.
Hii ni ramani ilikuwa imetengenezwa Yusufu kwenda Misri.
Yes. Kabisa kabisa kabisa.
Sasa watu wengi hawajui kwenye maisha yao kwamba Mungu aliweka ramani kwenye maisha yao ili kufikia hatima ya Mungu kwenye maisha yao.
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa kabisa.
Sasa shetani akigundua kwamba huyu mtu ana hatima kubwa kwenye maisha yake, wanaanza kuleta vikwazo vya kuzuia ile hatima isitimie.
Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Wanakamata kizazi kile kikiwa tumboni, wanakianza kukifundisha uchawi, wanakipa elimu ya ulimwengu wa roho wa giza, kinaanza kutumikia kwenye ufalme wa giza.
Ndiyo. Ndiyo. Yes. Ehe. Kabisa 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 kabisa. Yes.
Endelea kusoma hapo.
Mstari wa 19 unasema, wakasemezana wao kwa wao.
Wakasemezana wao kwa wao. Hawa walikuwa ni ndugu zake.
Ndiyo. Tazama, yule bwana wa ndoto anakuja.
Ndiyo. Bwana wa ndoto anakuja. Kumbuka Yusufu alikuwa akiota ndoto za mara kwa mara.
Ndiyo. Ndiyo.
Anaambiwa kwamba ndugu zako watakuinamia wewe.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa alipokuwa anawaambia ndoto, hawa ndugu zake wanaanza kuinuliwa wivu ndani yao.
Ndiyo. Kabisa kabisa kabisa. Yes.
Siku moja baba wa Yusufu anamuita kumtuma kuangalia ndugu zake.
Ndiyo.
Walipomuona anakuja wakasema yule bwana ndoto amekuja.
Yes.
Wakamuona toka mbali.
Mbali.
Kuna wachawi wanaweza ukaona vitu vyako kwenye ulimwengu wa roho wakiwa mbali.
Ndiyo. Kabisa kabisa kabisa.
Huko ndo umeingia kwenye tumbo la mama yako.
Ndiyo.
Wakaona kwamba huyu mtu hatakuwa mtu wa kawaida.
Kabisa.
Wanaona toka mbali.
Mbali.
Haujatokea duniani walishaona kwamba huyu mtu atakuwa mtu fulani.
Kabisa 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 kabisa. Chapia Yesu makofi na vigelegele kabisa. Yes.
Sasa Yusufu akamuona toka mbali.
Ndio.
Wakasema muona ndoto amekuja.
Amekuja.
Wakaanza kupanga shauri la kumuua.
Yes.
Ili ndoto zake zisije zikatimia.
Kabisa.
Sema za kwangu zinatimia kuanzia leo.
Za kwangu zinatimia kuanzia leo.
Ndoto zangu zinatimia kuanzia leo.
Ndoto zangu zinatimia kuanzia leo.
Kila kilichowekwa na Mungu kwangu kinatimia kuanzia sasa.
Kila kilichowekwa na Mungu kwangu kinatimia kuanzia sasa.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo. Sindikiza na vigelegele kwa Bwana Yesu. Yes.
Endelea kusoma mtumishi.
Mstari wa 20 unasema, haya twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo,
Haya twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla,
nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona.
kisha tutaona ndoto zake zitakuwaje.
Yes. 21 inasema, Reubeni akasikia.
Rubeni aliposikia kwenye masikio yake taarifa hizo zinazozungumza pamoja na ndugu zake, akasema tusimuue.
Ndio. Yes. Yes.
Kwa nini tumuue?
Yes.
Mungu alipomuumba mtu aliweka malaika watakaomuongoza kwenye ramani ya maisha yake.
Ndio. Yes. Yes. Kabisa.
Sasa malaika wale wanapoona umekwenda kinyume na makusudi ya Mungu, kuna malaika wa ulinzi na kuna malaika wa njia zako.
Ndio. Yes.
Sasa wale malaika wa ulinzi, ukianza kukosa adabu mbele za Mungu, huwa malaika wale wanaondoka, wanakuwa mbali na wewe.
Ndio. Kabisa kabisa. Yes.
Yaani usipotembea kwenye mapenzi ya Mungu, ule ulinzi unaondoka kwako.
Kabisa kabisa.
Ndio maana unaona wachawi wanaweza wakakukaba kwa sababu hauna ulinzi, kwa sababu ulishatoka kwenye reli ya Mungu, huko mbali na Mungu.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo malaika wa ulinzi si kwamba hawapo, wanakuwepo, wanaangalia siku utakapobadilika na kuanza kutembea katika njia alizokusudia Mungu, wanasogea karibu yako na wanaweka ulinzi.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Kabisa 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 kabisa. Yes. Yes.
Malaika wa njia
Ndio.
huyu wakakaa ndani ya Rubeni, kwa sababu ile mission ilitakiwa itimie.
Kabisa. Yes.
Huyu mtu hakutakiwa kufa.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa waliposikia taarifa hizo, wanazungumza kumuua.
Ndio. Yes.
Malaika wa njia akakaa kwenye ndani ya Rubeni akazungumza tusimuue.
Kabisa. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Endelea kusoma mtumishi.
22 inasema, Reubeni akawaambia, msimwage damu, mtupeni katika birika hii iliyopo nyikani,
Ndiyo. Msimwage damu. Muweke kwenye birika hili. Ndiyo.
wala msimguse, ili apate kumwokoa katika mikono yao.
Ndiyo. Endelea.
Akamrudisha kwa baba yake. 23 inasema, ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa, wakamtwaa wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji.
Ndiyo. Ndiyo.
Nao wakakaa kitako kula chakula. Wakainua macho yao, wakaona msafara wa Waishmaeli wanakuja wakitoka Gileadi na ngamia zao, wakichukua ubani na zeri na manemane, wakisafiri kuvichukua mpaka Misri. Yuda akawaambia ndugu zake, kwafaa nini kumuua ndugu yetu au kuficha damu yake? Haya, tumuuze kwa hao Waishmaeli.
Ndiyo, wakapanga mipango ya kumuuza kwa sababu mission ya kumuua ilishaharibiwa na nani?
Ndio. Na Rubeni.
Na Rubeni.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema mimi sio wakufa.
Mimi sio wakufa.
Yeyote yule aliyenipangia mipango ya kufa, sitokufa.
Yeyote yule aliyenipangia mipango ya kufa, sitokufa.
Kwa sababu lazima nitimize mapenzi ya Mungu nikiwa duniani.
Kwa sababu lazima nitimize mapenzi ya Mungu nikiwa duniani. Sindikiza na vigelegele kwa Bwana Yesu. Amen. Yes.
Endelea kusoma.
28 inasema, wakapita wafanyabiashara wa Midiani, basi wakamtoa Yusufu, wakampandisha, wakamtoa katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli.
Ndiyo. Wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli. Baada ya kumuuza Yusufu kwa Waishmaeli, baadaye na wao walipoenda Misri, Wakamuuza huko Misri.
Ndio. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari hii ni ndefu.
Ndio.
Sitoizungumza kwa mapana sana.
Yes.
Ila nataka tuje tusome kwenye kitabu sehemu nyingine ambayo nataka uelewe zaidi kuhusiana na mission ya Mungu kwenye maisha yako ni nini.
Yes. Kabisa kabisa.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina. Sindikiza na vigelegele na makofi kwa Bwana. Yes.
Sasa Yusufu akauzwa.
Ndio.
Alipouzwa Misri,
Ndio.
yule Farao alipomuona yule jamaa akasema huyu mtu anaweza kanifaa kwenye ufalme wangu.
Yes. Ndio. Kabisa kabisa. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndugu zake waliona kwamba huyu mtu hafai kuishi pamoja na sisi.
Kabisa.
Wakampeleka Misri.
Yes.
Wakamuuza.
Ndio.
Na hawajui kwamba ilikuwa ni mission ya Mungu.
Kabisa.
Ili wana wa Israeli waweze kwenda kwenye nchi ya uhamisho kwa ajili ya kutimiza unabii wa Mungu ambao alimwambia Ibrahim kwamba uzao wako utaishi katika nchi ya utumwa.
Kabisa, kabisa. Yes. Yes. Hey. Kabisa kabisa kabisa.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina. Yes.
Mwambie jirani yako kwamba nina mission na Mungu.
Nina mission na Mungu.
Nina mission na Mungu.
Nina mission na Mungu.
Sitokufa leo.
Sitokufa leo.
Nitaishi.
Nitaishi.
Hata kama nitapita kwenye moto, lakini sitokufa.
Hata kama nitapita kwenye moto, Lakini sitokufa.
Ndio maana unaweza ukakuta mtu anaugua miaka mingi.
Ndio. Ndio.
Kumbe amepangiwa mipango hiyo.
Ndio.
Ili augue. Siku moja kutane na Pastor John.
Kabisa, kabisa.
Pastor John ampige fire.
Hey.
Akimpiga fire.
Ndio.
Akimpiga fire.
Hey.
Anapona. Na utukufu wa Mungu unainuliwa.
Sindikiza na vigelegele. Sindikiza na makofi na vigelegele kwa Bwana. Yes.
Usifikiri nitoka Bukoba bure.
Kabisa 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 kabisa. Yes.
Gonga tano kwanza.
Amen.
Sijatoka Bukoba bure.
Kabisa.
Kuna kitu nilicho nacho.
Ndio. Yes.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amina. Yes.
Sasa Bwana, mission ya Mungu ikiwepo kwenye maisha yako kwamba huyu mtu anatakiwa kuwa mtu fulani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haijalishi utapita wapi.
Kabisa.
Iko siku utakuwa hivyo hivyo jinsi Mungu anavyotaka.
Ndio. Kabisa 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 kabisa. Yes.
Yusufu akapita kwenye mambo mengi.
Ndio. Ndio.
Akatupwa kwenye birika.
Ndio.
Anatupwa na ndugu zake.
Kabisa.
Wewe unaona ni jambo la kawaida?
Hapana.
Ndugu yako kabisa.
Yes.
Anakufunga kamba miguu na mikono.
Kabisa.
Anakutupa kwenye birika humo. Anasema tukuue humo humo.
Yes.
Wewe unafikiri ni jambo la kawaida?
Hapana.
Ndugu yako kabisa, ndugu yako kabisa.
Kabisa kabisa.
Ilikuwa ni mission ya Mungu.
Yes.
Japo Yusufu hatuoni alizungumza nini baada ya kutupwa kwenye birika.
Ndio. Kabisa.
Hatuna taarifa ya kwamba alinungunika, hatuna taarifa kwamba alisikia maumivu, hatuna taarifa kwamba aliwaza nini.
Ndio. Kabisa. Yes.
Lakini tunaona kimya.
Ndio.
Yusufu amekuwa kimya.
Yes.
Ina maana ndani yake alijua kwamba nina mission.
Kabisa kabisa.
Ndizo ndoto hizi nilizokuwa naziota.
Ndio.
Kwamba siku moja watakuja kuninamia.
Kabisa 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 kabisa. Yes.
Haleluya.
Amina.
Biblia inasema Yusufu akawa mtu mkuu mbele za Farao.
Ndio. Kabisa. Yes.
Hem, tusomee kwenye kitabu cha Mathayo. Nataka nimalize.
Amen.
Sitaki nikuchoshe na mahubiri.
Amen.
Mathayo sura ya kwanza mstari wa pili.
Mathayo sura ya kwanza mstari wa pili. Roho Mtakatifu.
Mathayo sura ya pili mstari wa kwanza.
Mathayo sura ya pili mstari wa kwanza. Roho Mtakatifu atusaidie kulielewa neno. Neno la Bwana linasema, Yesu alipozaliwa
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi,
katika Bethlehemu ya Uyahudi, zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki
zamani za mfalme Herode, mamajusi wa mashariki ya mbali wakafika Yerusalemu kwa sababu ya Yesu aliyezaliwa.
walifika Yerusalemu, Wakasema, yuko wapi yeye aliyezaliwa?
Yuko wapi yeye aliyezaliwa? Nataka nikwambie kwamba watu wanaojua ulimwengu wa roho wana uwezo wa kusoma habari zako kwenye ulimwengu wa roho.
Mfalme. Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Sasa hawa jamaa walijuaje habari za Yesu amezaliwa Bethlehem?
Ndio.
Na ni hawana taarifa ya mtu yeyote kwamba bwana kuna mama fulani ana mimba atajifungua siku fulani.
Kabisa. Hapana.
Biblia inasema kwamba ilikuwa ni mashariki ya mbali.
Ndio. Yes.
Wanapokuambia mashariki ya mbali, zilikuwa ni nchi, ni kihistoria kwa wakati huo zilikuwa ni nchi Israeli huko.
Ndio. Amen.
Na nchi za wapi kule? Mashariki ya mbali ni Uarabuni. Yaani kuna mwendo mwingi sana.
Amen.
Mwendo mwingi Sasa hawa watu wakaona kwenye darubini za kiroho.
sana. Ndio. Yes.
Kwa sababu hawa watu walikuwa ni wataalamu wa kuingia kwenye ulimwengu wa roho Na kujua kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho.
Kabisa. Yes.
Wakaona Yesu amezaliwa.
Ndio.
Wakaona nyota ya kifalme inayokwenda kutawala ulimwengu.
Yes.
Wakaiendea ili kujua ni nani huyu aliyezaliwa.
Ni nani huyo? Yes.
Nataka nikwambie kwamba kuna watu kwenye maisha haya unayoyaishi, usipoelewa ulimwengu wa roho, wao ulimwengu wako wa roho wanauelewa
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. kabisa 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 kabisa. Yes.
Wanajua kwamba huyu mtu ana nyota kubwa.
Ndio.
Nyota hii tuichukue.
Yes.
Twende kuifanyia biashara ili tupate vile ambavyo alitakiwa kuvipata.
kabisa, Amen. Yes.
Mwambie jirani yako kwamba nyota yangu inarudi leo.
Nyota yangu inarudi leo.
Kama ilichukuliwa inarudi.
Kama ilichukuliwa inarudi.
Inarudi kuanzia sasa.
Inarudi kuanzia sasa.
Inarudi kuanzia sasa.
Inarudi kuanzia sasa.
Sema nyota yangu njoo.
Nyota yangu njoo.
Sema nyota yangu njoo.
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 Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Rejea.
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 Toka huko ulipochukuliwa katika jina la Yesu.
Toka huko ulipochukuliwa. Katika jina la Yesu.
Njoo nyota yangu.
Njoo nyota Njoo nyota Kuanzia sasa.
Njoo nyota yangu. Kuanzia sasa. Ninakuita.
Ninakuita.
Njoo.
Njoo. Sindikiza na makofi na vigelegele kwa Bwana. Yes.
Endelea kusoma mtumishi. Sitaki nizungumze habari za nyota.
Yes.
Nataka nikupe elimu ya kuelewa kwamba kuna ramani kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Ramani ya maisha yako kwenye ulimwengu wa roho.
Yes.
Lakini Mungu ana ramani yake aliyokuwekea wewe ili upite kwenye hiyo.
Ndio. Yes.
Lakini na wachawi huwa wanachora michoro ya ramani zao ili kupindisha ramani ya Mungu.
Kabisa. Amen. Yes.
Kwa sababu wana uwezo wa kuingia kwenye ulimwengu wa roho.
Ndio.
Wakasoma ramani ya maisha yako.
Ndio.
Wana uwezo wa kupindisha ramani ya maisha yako.
Kabisa.
Kwa sababu ulimwengu wa roho wanauelewa.
Yes.
Sasa wewe kwa sababu uelewi ulimwengu wa roho na ujui ramani ya maisha yako.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo wao wakiingia kwenye ulimwengu wa roho wanaanza kukucholea michoro utakapopita ili uende kudumbukia shimoni.
Ndio. Yes. Kabisa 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 kabisa.
Sema sitodumbukia shimoni.
Sitodumbukia shimoni.
Ninakataa kudumbukia shimoni.
Ninakataa kudumbukia shimoni.
Kuanzia sasa, kila mchoro uliochorwa ninautengua kwa damu ya Yesu.
Kuanzia sasa, kila mchoro uliochorwa ninaupindua Kwa damu ya Yesu.
Natengua michoro ya kichawi kuanzia sasa katika jina la Yesu.
Natengua ya kichawi Kuanzia sasa Katika jina la Yesu. Chapa makofi na vigelegele. Yes.
Ndiyo maana kwenye maisha yako unaweza ukakuta siku moja unatoka hapa unaenda Kibaha,
Ndio. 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 Yes. Ndio.
unakutana na gari linakugonga, unapoteza maisha.
Yes. Amen. Kabisa.
Hiyo ni michoro ya nini? Ya kichawi.
Kichawi. Amen.
Yaani wanakutengenezea michoro kwamba siku fulani tutamnyanyua ndani, tutamuongoza sisi wenyewe, tutampitisha kwenye njia fulani, atakutana na gari la kichawi, atagongwa na lile gari, atakufa hapo hapo.
Ndio. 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 Hapo hapo.
Sema nakataa hiyo roho.
Nakataa hiyo Nakataa roho hiyo.
Nakataa roho hiyo. Nakataa ramani hizo.
Nakataa ramani hizo.
Ninazipindua ramani zao kuanzia sasa katika jina la Yesu.
Ninazipindua ramani zao. Kuanzia sasa. Katika jina la Yesu.
Kila michoro ya uchawi, ya uganga, ya ushirikina, ninaipindua kwa damu ya Yesu.
Kila michoro uchawi, uganga, ya ushirikina, Kwa damu ya Yesu. Chapa makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Yes. Yes.
Endelea kusoma.
Mathayo 2 mstari wa 2. Inasema, yuko wapi yeye aliyezaliwa?
Yuko wapi huyu aliyezaliwa?
Mfalme wa Wayahudi.
Mfalme wa
Ya Wayahudi.
Mfalme wa Wayahudi.
Yes.
Sawa sawa?
Amen.
Sasa hawa walijuaje kwamba huyu ni mfalme? Mtoto amezaliwa ni mchanga.
Ndiyo.
Lakini hawa watu wanakuja kuuliza mfalme aliyezaliwa.
Yes.
Huyu mtu ajawa mtu mzima kusema kwamba yupo anatawala mahali.
Ndiyo.
Lakini walishasoma habari zake kwenye ulimwengu wa roho kwamba huyu aliyezaliwa ni mfalme.
Kabisa. Yes. Yes.
Endelea kusoma.
Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki,
Kwa maana tuliona nyota yake mashariki,
nasi tumekuja kumsujudia.
Ndiyo, endelea.
Mstari wa 3 unasema, basi mfalme Herode aliposikia hayo,
Mfalme Herode aliposikia hayo akafadhaika moyoni mwake, akaugua, akaanza kuwa na roho ya wivu kwa sababu akujua kwamba anaweza katokea mfalme mwingine.
alifadhaika, na Yerusalemu kabisa, Yes.
Aliposikia habari za kwamba kuna mfalme amezaliwa, akaanza kuwaza kwamba huyu mtu atakuja kunipindua kwenye kiti changu.
Ndiyo. Kabisa kabisa kabisa. Yes.
Haleluya, haleluya.
Amina. Basi Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye.
Ndiyo.
Akakusanya wakuu wa makuhani wote
Akawakusanya makuhani wote waliokuwa wanafanya kazi chini yake na waandishi wote.
na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao.
Akatafuta, akaanza kupeleleza kwamba Bwana vipi, nyie mbona mmelala? Hamjaleta hizi taarifa kwangu za kujua mfalme aliyezaliwa?
Hey, yes.
Akakusanya kabineti nzima ya utawala wake kwamba nimesikia habari fulani, vipi nyie mbona hamjaleta taarifa hapa?
Ndio. Ndio. Hapo.
Na wakati usalama wa taifa upo, kila kitu kipo na nini na nini, kwa nini nyie hamjaleta taarifa hapa?
Yes.
Kuna mtu huko anataka kunipindua kwenye kiti changu, kwa nini hamjaleta habari?
Hey. Hapo. Kristo alizaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii.
Wakarudi kwenye maandiko kwamba imeandikwa atazaliwa katika Bethlehemu ya nini?
Yes. Ya Wayahudi. Yes.
Lakini hawa watu walikuwa hawajui kwamba Kristo ndiye aliyezaliwa, ila walikuja kupata habari za usahihi wa mambo, kwa sababu wanaosoma mambo ya ulimwengu wa roho walikuja kuuliza habari za yule mfalme aliyezaliwa.
Kabisa. Ndio. Kabisa kabisa kabisa. Yes. Yes.
Michoro
Yes.
ya kiroho.
Amen.
Yesu anazaliwa, Mungu ameshachora michoro yake kwamba huyu anakwenda kukomboa ulimwengu.
Ndio. Kabisa kabisa kabisa. Yes.
Yusufu anazaliwa, Mungu ameshachora michoro yake kwamba atawapeleka wana wa Israeli katika nchi ya uhamisho.
Ndio. Kabisa. Ndio. Kabisa.
Yaani anakuwa mtangulizi.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wangapi mnanielewa?
Amen.
Mpigie Yesu makofi kama mnanielewa.
Amina, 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 amina. Yes.
Endelea kusoma.
Mstari wa 6 unasema, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huyu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwao atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota.
Akapata hakika, kwa maana huyu mtu ni mfalme, lakini hakuwa na taarifa kamili ya kuzaliwa kwa mfalme.
Yes. Amen. Yes.
Kumbuka Yesu ufalme wake haukuwa ufalme wa nchi fulani.
Ndio. Ndio. Yes.
Yesu ufalme wake haukuwa ufalme wa mtaa fulani.
Ndio.
Yesu ufalme wake haukuwa ufalme wa mkoa fulani.
Kabisa kabisa. Ndio.
Yesu ufalme wake haukuwa ufalme wa nchi mbili.
Kabisa kabisa. Ndio. Yes.
Yesu ufalme wake ulikuwa ni ufalme wa ulimwengu.
Ndio. Kabisa kabisa kabisa. Yes.
Endelea.
Mstari wa 8 unasema, akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sasa mambo haya ya mtoto.
Akawapeleka Bethlehem. Ndiyo. Uliza sana mambo haya ni nini? Uliza sana.
Na mkiisha kumuona, nileteeni habari.
Ndiyo.
Ili nami niende msujudie.
Hakuwa na nia ya kwenda kumsujudia.
Yes.
Alishajua huyu mfalme aliyezaliwa anataka kuniondoa kwenye mamlaka.
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Nia yake ilikuwa ni kwenda kuua.
Yes.
Ili asije akapatikana mfalme mwingine wa kurithi mamlaka aliyokuwa nayo.
kabisa Yes.
Endelea.
Nao waliposikia maneno ya mfalme,
waliposikia maneno ya mfalme wakashika njia.
walishika njia, Na tazama, ile nyota walioiona mashariki,
ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia mbele,
ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto.
ndio
Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno.
Ndio.
Wakaingia nyumbani, wakamuona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane.
Wakatoa zawadi. Maana ya tunu ni zawadi.
Yes.
Wakatoa dhahabu, wakatoa uvumba, wakatoa na manemane.
Yes. Ndio. Yes.
Hivi vitu kila kitu kina tafsiri yake.
Ndio.
Ukisikia uvumba una tafsiri yake.
Kabisa.
Dhahabu ina tafsiri yake.
Kabisa.
Manemane ina tafsiri yake.
Yes. Yes.